Dunia baada ya ajali ya barabarani katika barabara ya Gitugi kuelekea Murang'a, kaunti ya Murang'a. Ajali hiyo ilitokea majira ya saa 11 jioni hapo jana baada ya basi hilo kuanguka katika eneo la Kawathera. Kuthibitisha tukio hilo, gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata ametoa risala za rambirambi kwa wazazi na shule, akiahidi kuhakikisha majeruhi wamepata huduma bora katika hospitali ya rufaa ya Murang'a.
Basi hili lilikuwa limebeba wanafunzi 38, walimu watatu na madereva wawili ambao walikuwa njiani kurejea shuleni baada ya kushiriki hafla huko kaunti ya Nyeri. Mwanafunzi mmoja alifariki papo hapo huku wengine wawili kupoteza maisha kabla ya kuwasili hospitalini. Watano walijeruhiwa vibaya na kupelekwa katika chumba cha watu wa hali mahututi katika hospitali ya Murang'a kwa huduma za kimatibabu.
According to the information that we have, 43 persons were in that vehicle, 38 children, 3 teachers and 2 other persons, including the driver. And all of them are being taken care of here in Murang'a and Maragua.
Gavana wa Murang'a Irungu Kang'ata aliomboleza pamoja na wazazi na jumuiya ya shule kwa tukio hilo, akihakikisha matibabu sahihi kwa wagonjwa katika hospitali ya rufaa ya Murang'a.
We are trying our best to ensure we give them the first aid. I had to terminate what I was doing in Nairobi to come and rush here to stand with the families. And the county sent the fire department to evacuate the wreckage at
Ajali hiyo ililaumiwa kwa muundo mbaya wa barabara, ikiwa ni ya tatu katika mwezi huu katika eneo hilo. Takwimu zinaonyesha kuwa Wakenya 3,090 wamekufa au kujeruhiwa katika ajali za barabarani kuanzia Januari tarehe mosi hadi Februari tarehe 25 mwaka huu wa 2024. John Matava, Look Up TV.
Naam.